Na mtazamaji, haya ni maajabu yanayoendelea humu ndani. Humu ndani bana, leo sisi hatujui nini kinaendelea bana. Sisi yote kwetu ni miujiza. Yote unayoona haya yanayotendeka ni miujiza ambayo hatujawahi kuyaona. I say, tunaambiwa pesa zinaenda kumwagwa. Pesa. Pesa hizi, pesa tunazojua sisi au bana, pesa sijui, hatujui kama ni pesa za miujiza, hatujui ni pesa za nini, ila tumeambiwa pesa zinaenda kumwagwa. Tayari tumeshamshuhudia kijana Hasani akishatapishwa. Tayari tunaenda tena kuangalia miujiza mingine inaenda kutokea. Pesa zinaenda, pesa, pesa. Mtazamaji, endelea kuangalia miujiza inayoendelea hapa. Endelea kuangalia, endelea kutazama, endelea kuangalia miujiza inayoendelea humu ndani. Ni miujiza, ni miujiza. Pesa inamwagika. Pesa. Mtazamaji, angalia pesa. Mtazamaji, angalia pesa hizo. Pesa hizo, hizo, hizo. Kama wewe ndo mara yako ya kwanza kuangalia hivi vitu kama mimi hivi, endelea kufuatia. Kama unaona kuna pesa zinapita, pesa hizo, pesa. Eh bwana, Mama Hasani. Mama Hasani, Mama Hasani, Mama Hasani.
Muona?
Naona pesa zinakufuata tu, pesa zinakufuata tu, ni wewe mwenyewe.
Muona pesa?
Tupo wawili lakini Mama Hasani, pesa zinakufuata tu mama yetu.
Wewe huwezi kupata.
Mimi siwezi tena.
Umepata umefanya kazi gani?
Pesa hizo mtazamaji, pesa hizo, pesa hizo. Pesa zinakuja, pesa, pesa zinamwagika. Pesa hizo zinamwagika. Bas. Mtazamaji, kama umeangalia ni pesa zinamwagika, pesa zinazidi kumwagika. I say, mimi sijaelewa hii miujiza inayoendelea humu ndani. Sijaelewa miujiza inayoendelea humu ndani. Wewe ndiye mtazamaji mkuu. Nahisi kama wewe na mimi hatuna tofauti sana. Hakuna anayejua hiki kinachoendelea. Yeye Mama Hasani ndiye anayejua. Mama Hasani. Mama wa Hasani. Asante. Ni nini hiki Mama Hasani?
Kuna jambo lilikuwa linataka kutokea. Kwa hiyo nimekuzuia, nimelizuia kwanza nisije likakuletea madhara.
Asante. Asante sana.
Si unanipenda mimi sana?
Nakupenda sana mama yetu.
Sina mimi nakupenda pia.
Ndio.
Usije ukapata tatizo. Iko chini, mwanangu ametoka. Subiri niite hela.
Mtazamaji, endelea kuangalia, endelea kuangalia, pesa zinamwagika, pesa zinamwagika. E bana Haya ndio yanaendelea humu ndani jamani. Ni chumba cha maajabu, chumba cha maajabu, chumba chenye pesa, naweza kusema hivyo. Kwa siku ya leo maajabu niliyaona hapa, sijui kama hata ninaweza kulala. Ni maajabu, chumba chenye pesa, chumba chenye pesa zinaingia tu zenyewe, zinamwagika. Sasa twende tukamuulize hizi pesa zinatoka wapi? Hizi pesa zinazomwagwa zinatoka wapi?
Mwanangu amerudi. Chirika chirika. Leo nina furaha sana.
Kweli Mama Sani, nakuona unacheka kabisa.
Sana. Chirika chirika, mwanangu ametoka.
I say. Mama Sani.
Pamoja.
Vipi tena, mbona nipa pesa?
Nimekupa kama zawadi.
Hii ya nini tena Mama Hasani?
Tafanya kama nauli.
Nauli ninayo.
Na nyingine utampa mtu yoyote akili zake ambazo haziko sawa.
Kwanza nauli mimi ninayo Mama Hasani.
Kwa hiyo hutaki pesa?
Natafuta pesa na ndio maana nikaja hata huku kwako.
Sasa kwa nini hutaki pesa yangu? Kama hutaki pesa yangu rudisha. Lakini itabidi urudishe na masharti. Kwa nini upokee?
Bana mtazamaji, mimi nimepewa pesa. Ila mama yetu mimi nina imani naye sana Mama Hasani, au unaweza ukanidhuru na wewe?
Mimi sizuru mtu ambaye sio damu yangu. Wewe sio damu yangu.
Sasa naomba nikuulize swali kidogo Mama Hasani. Umesema kwamba hii pesa nitamtafuta mtu ambaye akili haiko sawa nimsaidie. Kwa nini nisaidie watu wenye matatizo labda walemavu? Kuna watu wengi sana wenye matatizo. Kwa nini nitafute mtu ambaye akili hazipo sawa?
Ndio sadaka yangu imeelekezwa huko.
Sasa sadaka kwa nini usiende kutoa wewe mwenyewe ukamtafuta huyo mtu? Na kwa nini mimi ndo niende kutoa hiyo sadaka Mama Hasani?
Nina maana kubwa kwa sababu nimekuruhusu uingie huko. Ukustahili kuingia huko. Ili kwenda kuwaridhisha, kuwapa moyo wakubwa wangu. Inabidi umsaidie ambaye hajielewi, kichwa chake sio kizuri. Yaani ana tatizo la akili.
Lakini Mama Hasani, kuna watu nje wamejaa sana pale nje. Kama umesikia kuna kelele ni zile baada ya wewe kufanya maajabu na miujiza, watu wanataka kushuhudia. Sasa kwa nini hizi pesa usichukue ukawagawia hata wale watu waliokuwa nje? Wanasema sasa leo ngoja tuone haya maajabu yaliyoko nje. Watu wamejaa nje sana sana sana. Kwa nini usiwagawie hata kidogo?
Unajua unanikosea.
Hapana, hapana.
Kwa nini wagaie? Wamezitafuta.
Wathibitishie kuwa yale uliyokuwa unayafanya kweli matokeo yake ndiyo haya.
Pesa haipewi mtu yoyote. Pesa yangu haipewi mtu yoyote. Nimekupa wewe, ina maana nimekupenda sana.
Mama Hasani, umeanza kuniogopesha.
Usiogope. Mpaka umeingia huko. Usiogope.
Mama Hasani, mimi nashindwa kuelewa ni kwa nini Mama Hasani. E bana mtazamaji, kama unavyoona ni nyumba yenye maajabu sana. Sisi hatujawahi kuyaona haya mambo, ndiyo mara ya kwanza kuyaona. Mama Hasani.
Tulia. Tulia.
Mama Hasani. Mama Hasani.
Chiruko, chiruko mwanangu ametoka.
Mtazamaji yupo kwenye mambo yake anaendelea kuyafanya. Sisi hatujui, endelea kufuatilia jamani. Hatujui sisi chochote cha kuweza kukuelezea zaidi. Ni yeye ndo akuelezea hivi vitu.
Chiruko, chiruko mwanangu ametoka.
Mama Hasani. Sasa Mama Hasani, labda na
Natokwa na machozi.
lakini mtazamaji, naomba niulize swali la kizushi, swali ambalo mimi mwenyewe nashindwa kuelewa, labda inaweza kuwa ulinzi wangu au vipi, labda kuna matatizo yanaweza kutukumba sisi hatujui. Mama Hasani, ni waandishi wengi sana walikuwa pale nje, waandishi wengi sana sana, kamera zilikuwa nyingi sana pale nje. Ni kwa nini sisi tumeruhusiwa na kwa nini wale wamezuiliwa wasiingie ndani? Kwa usalama wetu zaidi, naomba tujibu tunapokuwa tukijiandaa kuondoka, tusije tukajikuta tunafika kule wenzetu wanatugeuka na wanasema kumbe ninyi mnafanya michongo ninyi. Tunaomba majibu.
Mimi nimefanya kazi na nyie mpaka matukio yote ninayoyafanya nilikuwa nawaita nyie. Kwa hiyo katika kuangalia nimeona nyie mnafaa kutoa hichi ninachokifanya.
Lakini tumezuiliwa tusipige picha yoyote humu ndani, tumezuiliwa tusirekodi video yoyote humu ndani. Sasa kuna faida gani ya kuingia humu ndani, Mama Hasani?
Na ndio maana nikakwambia rekodi. Nilikupa mimi ruksa. Aliyekuzuia ni mwingine, mimi ndo nimekupa ruksa, ila kwa masharti usiguse kitu chochote unachokiona humu ndani. Na usimpige Hasani picha wala mjukuu wangu.
Bana mtazamaji, sisi tunaomba tuondoke. Sisi tunaomba tuondoke. Kwa wewe ambaye haujaona, kwa wewe ambaye haujaona miujiza ya humu ndani, I say sisi hatujui kama tutaweza kusimulia. Panapo majaliwa. Mama Hasani, tunaomba kidogo waage. Kuna watu wanakutazama Mama Hasani, kuna watazamaji wanakufuatilia mpaka hivi sasa. Upo live Mama Hasani.
Leo nina furaha sana.
Ndio. Unawaambiaje sasa watazamaji wanaokutazama mpaka hivi sasa?
Nawaambia leo nina furaha kama pesa nimepata, mjukuu wangu kasharudi, maana nilikuwa nahofia sana swala la mjukuu wangu na mwanangu kasharudi, kwa hiyo nina furaha sana sana. Hapa nataka nimalize kazi yangu alafu nikae nipumzike.
Bana, sisi tukuache uendelee na kazi zako. Panapo majaliwa Mama Hasani, sisi ni vijana wako, tutakuja kupiga na wewe story zaidi hapa nyumbani. Sisi tunaondoka. Asante. Bana mtazamaji, sisi tunaondoka. Endelea kufuatilia nini kinachoendelea baada ya haya matukio, tutakujuza.